Time ya zile trending stories. Yes, na tunaanza na zile trending stories, lakini moja kati ya story ambayo tunaanza nayo leo kwenye trending story ni ya kusikitisha kidogo, ni kifo cha aliyekuwa mwigizaji lakini pia mchekeshaji Pembe. Na nikizungumzia Pembe nadhani utakuwa unamfahamu kutokana na vile vichekesho vyake, vituko vyake ambavyo walikuwa wakivifanya pamoja na Senga. Walikuwa wakiigiza tangu enzi za Kaole huko miaka hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya waasisi tunaweza tukasema kwenye huu upande wa Bongo Movies, lakini wasanii wengi sana wameonyesha kuhuzunishwa kwao, kuhuzunishwa na kifo cha marehemu Pembe. Lakini moja kati ya wasanii ambao walionyesha kuguswa zaidi ni Aslay. Tunafahamu kwamba Aslay wakati anatoka kwenye ile ngoma yake ya Naenda Kusema, Pembe ndo aliplay part ya kama yeye ni baba wa Aslay kwenye ile ngoma na sauti ambazo aliziingiza zile bwana wewe sijui nini. Lakini Aslay kitu ambacho amekisema, amesema kwamba Pembe ameplay part kubwa zaidi kwenye career yake ya muziki. Kwa hiyo it seems like kuna support ambayo is nje ya ile ambayo tuliiona sisi kwenye upande ule wa kuigiza na nini kwenye ile video. Kuna support nyingine ambayo ilikuwa imepatikana huko upande wa nyuma ambao hatukuwa tukifahamu, lakini mwenyewe Aslay kupitia mtandao wake wa Instagram ameliweka wazi hilo na amesema kwamba amehuzunika sana na Pembe ni moja kati ya watu ambao wamefanikisha safari yake ya muziki mpaka kufika hapa alipo leo. So all in all, may his soul rest in paradise. Tunaendelea kucelebrate maisha yake, kufurahia mazuri yake ambayo aliyafanya na kuendelea kuenjoy kazi zake ambazo alizifanya. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Spotlight.